Sisi tunafungwa na Yanga inatuuma. Tunajua wamerecover vizuri kwenye mechi za kimataifa na wametengeneza misingi imara kabisa, lakini tunataka warudi huku.
Kifanyike nini sasa? Yes, bana, mambo vipi? Niko na Mchopa Fimbo ya Musa akiwa amevalia uzi wake wa Taifa Stars, mzalendo kabisa, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Pengine alikuwa na lipi la kuzungumza juu ya taarifa nyingi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii? Kubwa zaidi ambalo halijachacha wala kupooza ni dabi ya Kariakoo, mara sita mfululizo wanaangukia pua mbele ya Young Africans. Pengine shida kubwa hasa iko wapi? Kwa sababu imekuwa maswali magumu ambao wanajiuliza wengi ya kwamba kipi kifanyike ili Simba aweze kupata matokeo mbele ya Young Africans. Pengine maoni ni yapi sasa kwa upande wake? Chopa Fimbo Musa, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, fresh ndugu yangu.
Uko sawa sawa?
Mimi niko fresh.
Nimeona tena kipigo mara sita mfululizo, Yanga wanaendelea kuonesha ubabe wao mbele yenu.
Kwa kweli kwanza sisi kama mashabiki wa Simba inatuuma. Na ukiangalia kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, sisi katika kufanya support kwa timu yetu tuko namba 1. Tumezalilika karibuni mechi 5, lakini umeona jezi zimetoka tumenunua kwa wingi. Umeona siku ya Simba Day tumejazana pale. Mashabiki wamefanya vitimbi toka saa 2, watu wametoka mkoani. Hichi kitu viongozi itakiwa waviweke akilini. Yaani kitu hichi kwanza cha ile support ya mashabiki wa Simba viongozi wangeweka akilini. Inaumiza sana. Mafansi wa Simba ndio wanaumia kwenye yale matokeo. Mafansi wa Simba yani inawafurukutwa. Wanachotaka ni nini viongozi? Wanataka support wanaipata. Kila sehemu sisi tumerecover. Kwenye social media sisi tumerecover. Kujazana uwanjani tumerecover. Nadhani mwandishi wewe ni shahidi toka tufunguliwe uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi mechi yetu pamoja na watani wetu sisi wa kwanza tunajaza. Jezi zikitoka sisi tunanunua. Kila kitu sisi tunajaribu kufanya kila kitu kwa ajili ya kurecover, kupambana na watu wetu. Viongozi watumie kila aina. Kama kweli kuna makando kando, sisi tunaambiwa ina viongozi Simba wengi ambao wanaweza mambo machafu. Kwa sababu
Kwa hiyo Simba inafeli wapi kila ukijaribu kuangalia na kutathmini?
mimi nadhani kuna watu wanaongea kwamba Simba eti kwa sababu ya quality. Haiwezekani. Timu imetoka kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Timu nambari 5 kwa ubora barani Afrika, timu iliyo maintain nafasi za kafu karibuni misimu 7 mfululizo. Leo anakuja kufungwa na mtani wake. Huyu mtani wake amechukua ubingwa, amechukua ubingwa mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Ana robo finali moja, ana finali ya shirikisho. Kama ni quality, tuna goalkeeper Kamara. Katika magolikipa waliocheza shirikisho, yeye ameshika nafasi ya pili kwa kufanya save. Yeye ameshika nafasi ya pili kwa goalkeeper bora, ukiachana goalkeeper wa RS Berkane. Tuna beki sasa hivi Rushine De Reuck. Tunajua amecheza, ana uzoefu wa kucheza dabi kubwa. Amecheza pale Mamelodi Sundowns. Amecheza mechi kubwa kubwa. Tuna wachezaji kama kina Shomari Kapombe, ana misimu karibuni 10 amesimama kwenye ubora wake. Tuna kama Elie Mpanzu. Tuna watu mbalimbali, lakini kunaonekana hapa mwandishi kuna kampeni. Unajua Simba brand yake inauzika. Na Simba walivyojipambanua.
Unataka kuniambia kwamba mnauzwa?
Nakwambia hichi kitu kipo. Baadhi ya watu yani watu wasioipenda Simba wanatumia fursa yani lengo ni kuichafua brand ya Simba. Na kuichafua vipi? Kwa kutumia mbinu na hila mbalimbali ili kufanya Simba hivi. Kwa mfano tunakaa sisi mashabiki wa Simba, mara tumepewa sisi tuko nafasi ya 5. Sisi sio kwamba tumeinunua. Msimu uliopita watu walizania kwamba Simba ndio itaporomoka. Tumecheza kombe la shirikisho barani Afrika, lakini uliona kule kuzania kwamba sisi tunaporomoka, tumetengeneza pointi 4, tumecheza fainali ya shirikisho, tumevuna pointi 20. Ile bado inawauma. Kwa hiyo kuna sisi hatusemi kwa sababu ushahidi hatuna. Na kama ushahidi hatuna, lakini tunajua vipo vitu vinafanywa kwa ajili ya kuizalilisha klabu ya Simba, kwa ajili ya kuidogosha nombo ya Simba, kwa ajili ya kufanya Simba ionekane na sasa viongozi sisi tunawaomba huko walipo wastiki. Sisi tunafungwa na Yanga inatuuma. Tunajua wamerecover vizuri kwenye mechi za kimataifa na wametengeneza misingi imara kabisa, lakini tunataka warudi huku.
Kifanyike nini sasa?
Sisi tungesema tufanye roho mbaya, mpira usingechezewa. Wenzetu wamefanya vitu vya ajabu. Wamefanya vitu vya ajabu mpaka kiongozi. Hivi mwandishi uliona wapi kiongozi wa timu anasema mimi kiongozi fulani fulani simtaki? Wewe unaweza ukakaa leo nyumbani kwako ukamwambia baba na mama simtaki, wanaongoza. Lakini kwa sababu ya kudekeza watu wanawadekeza. Umeona Mguto na mwenzake Almas Kasongo wameondoka. Eti msemaji, hebu kuna malegend wangapi kwenye nchi hii wa mpira? Hebu msemaji wa klabu ulishakuona vitu kama hivi Ulaya? Ilitakiwa kama kweli vitu hivi vipo, wewe msemaji unashirikisha vilabu, lakini msemaji anasema kabisa sisi Yanga. Yanga ni wakina nani?
Kwa maana hiyo Yanga ndio wenye sauti zaidi kwenye ligi yetu.
Inavyoonekana kwenye nchi hii wana sauti na wapo watu wanawapa sauti. Na sasa mimi nasemaje? Kama kweli wanafanya vitu hivi vitu, kwa sababu Ukipewa amana ya nchi, hebu tuangalie mwandishi, hebu tuangalie hivi vitu kama wanavifanya, dhambi itawatafuna, hawatofanya vizuri mechi za kimataifa.
Kama kweli wanafanya,
Kwa sababu gani? Hawapati testi ambao kama wao wanaitarajia. Mwandishi, ligi inaanza, Simba ilikuwa inaongoza kwa magoli. Na hata mechi za, angalia mwandishi, mechi testi wanazozipata Simba. Simba wamecheza na Mashujaa Kigoma mpaka dakika ya 98 ndio wanapata goli. Simba wamecheza Tabora kule, ona watu wanavyovuja jasho. Lakini angalia wenzetu wanavyocheza.
pengine sio ile quality ndio imeamua mchezo wa dabi.
Quality gani?
Quality ya wachezaji kina Pacome Pedo, Zouzoua.
Quality wa gani? Kina Pacome. Yaani hiyo quality ni kwenye mechi ya Simba. Quality unahitaji goli moja na wale Waarabu unashindwa. Quality unahitaji pointi za kafu vizuri, uweze kupanda kwenye top 10, unashindwa kuzimaintain. Yaani ubora huo na quality hiyo kwenye mechi za Simba. Quality hiyo na kwenye ubora huo unaishindwa kuionyesha kwa Tabora United. Quality hiyo na ubora huo unashindwa kuionyesha kwa Azam.
Kwa hiyo kuniambia
Quality hiyo na ubora huo unashindwa kuipandisha Yanga kwenye renki za kafu. Hii ni quality ya namna gani?
unaonekana una machungu, kwa hiyo unataka kuniambia Simba imefungwa kwa mipango mipango.
Ninakwambia viongozi wetu wa Simba kwa sasa wako okay kwenye mechi za kimataifa, wako vizuri, lakini huku wamelala. Hilo haifichiki. Wenzetu wanafanya. Mimi nikikwambia kuna vitu vingine nitatoa ushahidi. Wapo watu mpaka watu wako watu wa muhimu.
Kama wapi hao?
Sisi wakati wa tamasha la Simba Day tunaandaa, wametufuata sisi, tunajiandaa kwenda kuzindua jezi, wanatuambia kabisa nyinyi viongozi wenu wamelala, hasa ndani ya nchi. Wenzenu wako katika kuizalilisha brand yenu, kwa sababu nyinyi brand yenu ni kubwa. Wanachokifanya nyinyi mtaendelea kufungwa. Wenzenu kabla ya ligi kuanza, kuna vitu vinaanzishwa kwa sababu ni kamati ya waamuzi na mambo wanayofanya wanajua, ila nyinyi mnaenda sana kisomi zaidi. Sisi tumekuja kuambia, siwezi nikamtaja kwa sababu sina ushahidi. Nikimtaja inakuwa lakini sisi tuko kwenye maandalizi ya kufungua wiki ya Simba Day. Tumefuatwa usiku. Umeona? Sasa viongozi wetu kwenye hili wanalala, haiwezekani. Simba anakuja hapa, hebu fikiria katika misimu tunaofungwa sisi tunataka matokeo na Wydad hapa tunamfunga goli 2-0. Wydad Casablanca, ile Wydad Casablanca ambao ni timu ambayo yenye nyota 5 Afrika. Tunaitaka sisi tu qualify tufike robo finali. Tunampasua 2-0. Huyu nani? Hebu mabeki wa Wydad Casablanca, Azia wa Ibrahim Bacca na Dickson Job wanafika Azia, mabeki wa Wydad Casablanca. Tunahitaji hapa ushindi na Oloya.
Lakini kuna wengine wamesema Yanga shikamoo siku ile mechi iliyotamatika, wanasema mara sita mfululizo basi Yanga nimeinulia mikono, na rasmi nasema Yanga shikamoo. Baadhi ya mashabiki wa Simba wameinua mikono siku hiyo. Inakuwaje wewe una doubt sasa?
Mimi nadhani wale mashabiki, kila mtu ana, siwezi nikawabeza. Kila mtu kuna wengine wengi wametoka mikoani na kwa wengine hapa hapa, ina maana vitu vya kiundani hawavielewi.
Wewe bado hujakubali mziki wa Yanga Africa?
Mimi mziki wa Yanga Afrika nimefungwa katika mechi ambazo mimi nasema nimefungwa kabisa, nimefungwa, nimekubali mechi ya goli 5. Goli 5 kwa sababu ilikuwa tena Yanga wangekuwa siku ile siku wangetufunga hata goli 7. Ile mechi Yanga waliperform vizuri. Ile ndio mechi, lakini mechi zote amini usiamini zina makando kando. Na lengo hii ni kuichafua brand ya Simba na viongozi walioko Simba na wale mwekezaji wa Simba ni kumchafua. Ili kuichafua utaifanyaje? Ni kufanya nini? Kuendelea kufanya mipango ambayo sio sahihi. Kuiadhibu nje Simba kwa njia ambazo si halali. Na vitu hivi vinafanyika. Hivi tunajua. Hebu fikiria sisi tulichokifanya pale. Hizi dhambi zitaendelea kuwatafuna. Hawatoweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Alipohojiwa engineer Ghalib Said GSM alipata wasaa kutoa neno siku ya Mwananchi, na alipopewa mic maneno hayakuwa mengi, alirudia kauli ile ile, Yanga bingwa, kitu ambacho kiliwashtua wengi na wameanza na ngao ya jamii.
Anajua nini anachokifanya. Ndio maana anasema vitu vya namna ile. Anajua nini anachokifanya, anajua ni nini mipango ambayo inafanywa na anakijua hivyo. Na ukitaka kujua hivyo, hebu fikiria Simba kwenye ligi inasuasua. Hebu turudi kwenye mechi za CAF, kwenye mechi za muhimu ambazo sasa zinahitaji katika kulipambania taifa letu. Hebu tuone hawa watu hawa ambao wao wanasifika wanashinda mechi 4 mfululizo. Sisi hatutaki kufufua history. Kwenye history tukifufua huko chini, wakati huo sisi hatujaelimika, tulikuwa hivyo hivyo. Sisi tumewafunga mechi 7 mfululizo. Walikuwa hawapati matokeo.
Sasa labda unapeleka neno lako lipi la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama kwa ujumla, wale ambao wako katika sitofahamu?
Lakini tumetoka huko.
Tunafahamu watu wako njia panda hivi sasa, wengine wanapita hivi, wengine wanapita hivi. Labda neno lako la mwisho, umetoa nasaha, ushauri na msisitizo pia umeweza kuzungumza, umekupata barabara. Sasa una lipi la kumalizia sasa kwa mashabiki ambao wanakufuatilia hivi sasa?
Mimi kwanza mashabiki wa Simba naomba watulie. Wajue brand yao ni kubwa sana. Klabu ya Simba ni kubwa. Kuanzia mashabiki mpaka ukubwa wa timu Afrika. Ni klabu kubwa sana. Washabiki wa Simba wasiletewe chokochoko. Wao wanachokifanya Kuleta chokochoko ndani ya Simba ili sisi tupaniki, tuendelee kuvuruga timu yetu, tuharibu kwenye ligi na tuharibu kwenye mechi za kimataifa. Ila lingine kwa viongozi wetu, mechi bado tuna mechi zingine kama tatu na ikiwezekana hata AF wetu tukakutana nao. Sasa hivi viongozi wetu wenzetu wapinzani wanafanya kuizalilisha brandi ya Simba kwa sababu wamefanya kila msimu uliopita walikuwa wakiwatumia nyinyi waandishi wa habari wakisema kwamba kichaka chenu cha kule kwenye namba 5 ya ubora wa Afrika sisi tunakifumua, lakini kwa sababu kule hakuna waamuzi wa Tanzania wameshindwa hapa, sisi tumezidi kupaa. Sasa wanachokifanya ni kutumia hila. Kuna baadhi ya viongozi wa shirikisho, kuna baadhi ya marefari wanawashika, wanatumia hila kama hizi. Sasa viongozi wetu wa Simba, mpira ni mchezo wa umafia, mpira ni mchezo wa roho mbaya. Ndio hivyo ilivyo. Kama umeingia kwenye tasnia ya mpira, basi hakikisha mpira ni mchezo wa roho mbaya. Tunajua kina Alex Ferguson walivyokuwa wanafanya, kina Pep Guardiola wanachokifanya. Viongozi wa Simba wapunguze ule huruma. Yanga hawana timu sisi ya yani ni kawaida. Hebu angalia mechi walivyocheza na Bandari. Wamecheza na timu Bandari nafasi ya 8 Kenya. Sisi tumecheza na Gor Mahia. Umeona? Angalia walichokifanya. Haya makando kando. Hebu angalia, irudie replay ile goli la Yanga, jinsi ambavyo Pacome anampiga mkonga Lishan Deloki. Wewe ndio utaona kwa nini nchi hii. Ina maana makosa haya kila siku yanafanyika kwa Simba. Kila siku makosa ya kibinadamu marefali wanayafanya kwa Simba. Viongozi wa Simba sasa waamke. Kama ni vita, wao wamekubali kuwa viongozi wa Simba na ligi weledi kimataifa. Tunapokutana na Wydad nani, tukirudi nyumbani hapa ni vita. Wenzetu hawana cha kufanya, sasa ni kuizalilisha Simba. Hivi kama hivi tumewafunga mechi 6, wanafurahi. Hiyo wao ndo wamestiki. Sasa viongozi wa Simba, hebu waangalie ule umati wa watu. Angalia watu walivyonunua jezi kwa wingi. Angalia watu wanavyosupport timu. Sisi tunaongoza hapa. Na hata ukiingilia mitaani sisi tumefungwa, lakini nembo za jezi ya Simba ni nyingi. Ili viongozi wa Simba walitia klini.
Shukrani sana. Bana, sisi tunashukuru kwa muda wako na wasaa wako, tumepata elimu pia na pia umeweza kuwafafanulia watu kiundani. Mimi nikushukuru sana na nitarejea kuja kupata mrejesho zaidi na zaidi pale ambapo michezo itakapokuwa ikiendelea.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.